Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni amesema kuwa tayari vyombo vya dola vimeshawatia nguvuni watuhumiwa wa ubakaji na ulawiti wa msichana anayedaiwa kuwa ni mkazi wa Yombo jijini Dar es Salaam. Agosti 4, 2024 zilisambaa video katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti binti huyo, huku wakimtuhumu kwa kile kinachosikika katika video hiyo kuwa ametembea na mume wa mtu. Kadhalika, katika video hiyo inayodaiwa kuchukuliwa na vijana hao, binti huyo alisikika akieleza anakotokea na kumwomba msamaha mtu aliyetambulishwa kwa jina la Afande. Masauni amethibitisha kutiwa nguvuni kwa vijana hao leo Jumanne Agosti 6, 2024 alipotafutwa na Mwananchi Digital kwa njia ya WhatsApp. Katika ujumbe mfupi aliotumiwa na kuulizwa iwapo watuhumiwa hao wameshakamatwa, Masauni alijibu kwa kuandika "tayari" kupitia ujumbe huo wa njia ya WhatsApp. Hata hivyo, Waziri Masauni hajafafanua zaidi, kwani amesema kuwa bado yupo kwenye mkutano kwa wakati huu. Miongoni mwa wadau walioshinikiza serikali kuchukua hatua ni meya wa zamani wa Ubungo, Dar es Salaam, Boniface Jacob, kupitia mtandao wake wa X, zamani Twitter, alielezea tukio hilo na kuwaomba viongozi mbalimbali akiwamo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Inspekta Jenerali wa Polisi nchini IGP Camillus Wambura kuchukua hatua. Jioni ya jana Jumatatu Agosti 5, 2024, Mwananchi ilimtafuta Waziri Masauni kujua hasa nini kinaendelea juu ya watuhumiwa hao. Akasema kuwa vyombo vinavyohusika vinaendelea kushughulikia swala hilo kwa mujibu wa sheria. Amar Masimba, Mwananchi Digital.